Kwingineko, huku siku ya kufunga shughuli ya usajili wa wapigakura wapya ikiwadia, baadhi ya vijana nchini wametaka muda wa kujisajili kuongezwa. Kufikia sasa tume ya IEBC imesajili idadi ndogo mno ya wapigakura wapya, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Zoezi la kuwasajili wapigakura wapya liko katika kipindi cha lala salama, na huku siku 4 zikiwa zimesalia kabla ya kufungwa kwa shughuli hiyo ya mwezi mzima, idadi ndogo ya Wakenya imejitokeza kujisajili. Baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Nandi wakiitaka tume ya IEBC kuongeza muda wa mwezi mmoja zaidi ili kuhakikisha hakuna atakayefungiwa nje.
The Ministry of Interior, in conjunction with Registrars of Persons, should release IDs for persons over 18 so that we can have them registered as voters and so that we can get new leaders for our country.
Hata hivyo, vijana wawa hawa wanalaumiwa kwa kutojitokeza, huku tume ya IEBC ikitangaza kuwa kamwe haitaongeza muda huo kwani haina pesa za kutosha. Kulingana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, tume hiyo ilikuwa imetengewa shilingi bilioni 1.2 kati ya shilingi bilioni 4 ambazo ilikuwa imeitisha kukamilisha zoezi la kuandikisha wapigakura wapya.
Most youths had not registered and time is running out. Like today we are in Baraton University to register youths.
Huku hayo yakijiri, waziri wa jinsia na masuala ya vijana Profesa Margaret Kobia alikuwa katika kaunti ya Kirinyaga kuwarai kina mama na vijana kwa jumla kutumia wakati uliosalia kujiandikisha.
I want to encourage youth that a vote is your strength because it will give you a voice to determine who is going to be a political leader.
Takwimu zinaonyesha kuwa wengi wa waliohitimu umri wa kupiga kura walikuwa wamesusia zoezi hilo, kwani wiki ya tatu tangu IEBC kuanza shughuli ya usajili ni 800,462 tu waliokuwa wamefika katika vituo mbalimbali kote nchini, baadhi wakilalamika kuwa hawana hamu ya kuwachagua viongozi ambao mara nyingi wasahau wakishaingia mamlakani. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.